Yule mchungaji akasema, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Kikubwa niamini tu kuwa yeye ndiye muweza wa mambo yote. Nikiamini tu hata mke wangu pamoja na mwanangu Michael watarejeshwa katika hali zao za kawaida. Baada ya kunieleza hayo, aliomba nimpeleke kwenye chumba nilichowahifadhi mke wangu na mwanangu ili awafanyie maombezi. Kwanza nilisita kwa kuwa mojawapo ya sharti ambalo sikutakiwa kulipindisha ni kumwingiza mtu yoyote katika chumba kile cha madondocha ambacho kilifahamika kama chumba cha pesa. Yule mchungaji alinisisitiza nisiogope, yeye yupo tayari kukabiliana na hatari yoyote itakayotokea mbele yake. Sikuona kama kuna haja ya kumkatalia. Nilimwambia asimame pale alipokuwa ameketi na anifuate. Hiyo ilikuwa ni mwisho katika sehemu yetu ya tatu, na leo tunaendelea katika sehemu yetu ya nne ambapo tunakwenda kutizama vitu vingi zaidi ambavyo vimetokea katika riwaya hii nzuri kabisa ambayo ikifahamika kama Nilijiunga Freemason Nikakosea Masharti. Basi mpenzi mtazamaji, naomba tuendelee katika sehemu yetu ya nne na Mtendo langu jina, na karibu sana. Anaendelea kutuambia kwamba tulipoingia na mchungaji kwenye kile chumba cha madondocha, mchungaji alianza kucheka sana mpaka nikaanza kujisikia vibaya. Kila nilipotaka kumuuliza anacheka nini, nilijikuta nikisita. Jambo lingine lililonitatiza ni namna alivyokuwa akicheka. Alicheka kama mtu anayefurahishwa na jambo fulani. Inabidi nikiri kwamba kama angetokea mtu kwa wakati ule na kunieleza kuwa yule ni mchungaji, hakuwa mtu wa Mungu, nisingeweza kumkatalia kwa namna alivyokuwa akicheka. Hata hivyo sikuwa nimekosea. Baada ya muda mfupi alinitolea kauli ambazo zilizaa maswali mengi yasiyo na majibu ya moja kwa moja. Ndugu, mimi sio mchungaji kama unavyofikiri. Mimi ni mshirika mwenzio. Labda nikuweke wazi kwamba tayari umekwisha kosea masharti. Alipofika hapo alianza tena kucheka na kisha akaendelea. Masharti uliyopewa ni magumu mno. Mimi mwenzio nilipewa masharti mawili. La kwanza ni chuma ulete na la pili ni sadaka ya damu kila baada ya mwaka mmoja. Sikumkawiza kumuuliza kwamba hiyo chuma ulete unaifanya vipi na hiyo sadaka ya damu kila baada ya mwaka mmoja unaitoa vipi? Yule mchungaji akaniambia kwamba analo kopera la kuwaibia waumini wake fedha na kopera hilo ameliweka ndani ya kikapu cha sadaka na ni yeye pekee anayeweza kuliona. Hakuishia hapo, akanieleza kwamba anapozikusanya zile sadaka kuna dawa anazinyunyuzia zinazaliana. Nilitaka kumuuliza kuwa hizo pesa zinazozaliana zinatoka wapi, lakini kila nilipotaka kufanya hivyo maneno yalikwama mdomoni. Ajabu ni kwamba alitoa majibu mwenyewe hata bila kumuuliza. Alisema kuwa pesa hizo zinazozaliana zinatoka kwa waumini wake waliotoa sadaka. Waumini hao wanajikuta wakifanikiwa sana kwenye biashara zao, lakini wakishika tu pesa zikawii kuisha, tena zinaisha hata bila kuzifanyia jambo la maana. Aliposema hayo ndipo nikayaamini maneno aliyokuwa akinihusia marehemu baba yangu enzi za uhai wake. Baba yangu alinisisitiza kutomwamini kabisa binadamu. Alikuwa akiniambia kuwa binadamu ni viumbe vigeugeu na yule umdhaniaye ndiye kumbe siye. Baba alinikanya kutowaamini hata wachungaji wa siku hizi, kwani wengi wao ni mbwa mwitu waliojificha ndani ya ngozi ya kondoo. Baada ya kutulia kwa muda kidogo, Yule mchungaji alichokifanya ni kuinuka na kwenda mlangoni. Alipofika mlangoni akageuka na kuniambia, mimi naondoka. Kaa chini ufikiri ni namna gani utajisafisha mbele ya Lucifer. Aliposema hayo akaondoka zake. Basi nilijikuta nikiwa njia panda nisijue pa kuelekea. Wakati nikiwa katika hali hiyo, ghafla mbele yangu likaibuka dubwana kubwa la ajabu linalotisha sana. Nilibaki nikiwa nimepigwa na butwaa huku nikitetemeka kama mgonjwa wa homa kali. Lile jitu lilipofungua kinywa chake lilikuwa likichuruzika damu. Basi likaanza kuongea kwa sauti mbaya isiyopendeza kabisa masikioni mwangu. Mr. Kelvin, umekosea masharti, lakini unayo nafasi tena ya kuendelea na chama endapo utatimiza sharti hili. Unatakiwa kumwingilia kinyume cha maumbile binti yako mpaka afe, na kisha maiti yake utahifadhi humu chumbani, na usipofanya hivyo litakalo kukuta usilaumu. Dubwana lile liliposema hayo likatoweka mbele ya macho yangu. Kwa kweli nilitii masharti yote niliyokuwa nikipewa, lakini hilo la kumwingilia binti yangu kinyume cha maumbile, kiukweli nilikosa ujasiri wa kufanya hivyo. Niliwaza mpaka nikahisi kichwa kinataka kupasuka. Nilipomtizama mwanangu Michael pamoja na mke wangu, moyo uliniuma sana kama kidonda kilichotiwa chumvi. Mwanangu alianza kulia huku akisema maneno ambayo hayakusikika vizuri. Aliongea kama mtoto mdogo anajifunza kuongea, huku udenda mwingi ukimchuruzika mdomoni. Maneno hayo yaliniumiza mno. Nikiwa naendelea kuyatafakari maneno hayo, ghafla mke wangu akastuka kana kwamba kuna mtu amemwamsha usingizini. Akajifuta udenda uliokuwa ukimtoka kwa mfululizo mdomoni, kisha akanitazama kwa sekunde kadhaa bila kukwepesha macho. Kwa kweli niliogopa sana. Nilipatwa na mshtuko zaidi pale alipofungua kinywa chake na kuanza kuongea. Kelvin, hakika nimeamini kuwa hasidi wa mtu hatoki mbali. Hivi kweli wewe ndiyo wa kudiriki kutufanyia kitendo hiki mimi pamoja na mwanao? Haya, ipo wapi faida ya pesa zako? Ona sasa, umepewa masharti ambayo hata wewe mwenyewe unayogopa. Je, unafikiri ukimwingilia kinyume cha maumbile binti yako Priska haitafahamika? Itajulikana tu, kwa sababu hakuna siri chini ya jua. Mungu lazima atakuumbua. Maneno hayo yalinichoma sana moyoni. Nilivuta pumzi kwa nguvu na kumwangalia usoni. Kwa kweli nilihitaji ujasiri wa kumtizama. Uso wake ulikuwa umemtota chapa chapa kwa machozi. Baadaye nilimsogelea karibu na kwa sauti ya kutetemea nilimfunga mdomo ili nimuombe msamaha. Lakini kabla sijafanya hivyo, mke wangu alikibamiza kichwa chake ukutani kwa nguvu sana. Basi pale pale umauti ukamfika. Kwa kitendo kile nilijikuta moyo wangu ukienda kasi kuliko wakati wowote katika maisha yangu. Niliiacha ile maiti ya mke wangu ndani ya kile chumba cha madondocha, kisha nikatoka nje. Binti yangu alikuwa jikoni akiandaa chakula cha usiku. Nilimfuata mpaka jikoni huku nikionekana mwingi wa mawazo. Binti yangu akaniuliza, "Baba mchungaji amemaliza kuwaombea mama na kaka?" Aliniuliza swali hilo kwa kuwa wakati mchungaji anatoka ndani ya kile chumba nilichokuwemo, Priska hakumuona kwa sababu alikuwa jikoni. Nilitaka kumwambia kuwa yule Hakuwa mchungaji bali ni mshirika wa Lucifer, lakini nilijikuta maneno yakikwama mdomoni. Hata hivyo nilitaka kumwambia kuwa mama yake amefariki, lakini pia nilisita. Nilifahamu fika binti yangu kuwa ni mnoko, laiti kama ninge.